Tu abaki na mke wake, na hivi ninavyowaambia ameniblock. Nimejaribu kumtafuta kwenye namba zingine, namba yake haipatikani.
Dunia, dunia, dunia
Yaani amesema hanitaki tena.
ni kilio.
Shangazi, mwambie mtu watu waondoke, hii shughuli haipo tena.
Manyanya, umebadilika sasa, nimekupa nafasi nikatunza siri zako. Ni mimi Mati, Mati, moyo wangu nauma, nahisi majuto, najuta sana kukupa moyo wangu. Mati, moyo wangu nauma, nahisi majuto, najuta sana kukupa moyo wangu.
Kwa sasa balaa linakwenda kuwa zito sana katika tamthilia yetu ya Dunia, ni hatari sana. Kumbuka kama wewe ni timu Manyanya unafahamu vitu vingi sana vinavyoendelea, lakini kwa sasa hivi kama unavyoona kwamba Mati hadi sasa ameweza kuwaeleza ukweli familia yao kinachoendelea, na hawaamini yale wanayosikia, kwa sababu watu tayari walikuwa wameshakwisha kujiandaa na wamefika kwenye sherehe kwa ajili ya kuweza kutazama yale yaliyojiri. Mbaya zaidi, kinachofanya hali iweze kuwa mbaya zaidi inayopelekea familia iweze kuchafuka zaidi. Ikumbuke kuwa tayari walikuwa wameshakwisha kujiandaa familia ya Mati waweze kumpeleka kwa mtaalamu, lakini kwa sasa hivi wameweza kugundua tatizo ni nini, tatizo lilikuwa liko wapi. Kwa sasa hivi wameweza kujua kweli mara tu baada ya Mati kuweza kuwajuza kile kilichojiri dhidi ya yeye na Manyanya. Sasa hii ni moja kati ya hatari kubwa sana ambayo tusubiria tuweze kuiona katika episode ya 59 ambayo nimeweza kusogezea hapa. Mwisho wa video hii utapata nafasi ya kuweza kuiona, ila hakikisha ili kusudi uweze kuiona video hiyo, hakikisha umebonyeza neno subscribe. Kama hautabonyeza neno subscribe, hivyo basi hautapata nafasi ya kuweza kuiona na kuitazama episode ya 59. Bonyeza neno subscribe kusudi uweze kuwa wa kwanza kabisa kuweza kuipata. Kwa sasa hivi mambo ni hatari sana kujaribu kutazama kwa upande wa Manyanya pamoja na upande wa Mati, familia zote mbili. Kwa upande wa familia ya Mati huku wameamua sasa kwamba wameona kwamba kwa sasa hivi mambo yameshajulikana na kilichopo kwa sasa hivi ni kuweza kumkomesha huyu mwanaume ambaye ameweza kujifanya mjanja kwa kuweza kumchezea mwanao ambaye ni Mati na kuweza kumwacha katika namna ambayo leo hii wazazi wanahangaika. Mbaya zaidi sio tu kuhangaika, manake wanakwenda kwa mganga kwa ajili ya kuweza kumkomesha mwanaume huyu, kwa sababu kapelekea hii familia imeweza kuaibika, kwa sababu watu wengi walikuwa tayari wameshakwisha kujiandaa, wanasubiria sherehe, wanasubiria kwamba ile siku ambayo walikuwa wamesubiriwa kwa hamu na ni siku ambayo walikuwa wamejipanga kwa ajili ya mazawadi na vitu kama hivyo, watu wamejaa, lakini mwisho wa siku shida inakuja kuibuka kwamba mambo yamebadilika na familia inawaza sana, je, watawaambiaje kwamba shughuli haipo na sababu itakuwa ni ipi ambayo watawajuza. Lakini kumbuka kuwa walikuwa bado hawajatoa taarifa kwa mtu yeyote kwamba Mati anaumwa, kwamba walikuwa wanaamini kwamba wanawahi kwa mtaalamu, wanalimaliza swala la mtaalamu, afikisha Mati apige simu, Mati aweze kupiga simu, Manyanya aweze kuja katika sherehe hiyo. Lakini mwisho wa siku imeja kujulikana kwamba tayari Manyanya ameshakwisha kumbloko Mati na hali inaonekana ni ngumu sana na hali itakuwa ni tete sana, ambapo katika hiki kipande basi kinazidi kukoleza moto na kuzidi kuifanya tamthilia hii iweze kupendeza. Basi nikualike moja kwa moja, kama wewe ni miongoni mwa wapenzi watazamaji wa filamu ya Dunia, kama wewe ni mtu ambaye huwa unaifuatilia vizuri sana na unaipenda filamu hii, nikualike uweze kuonyesha upendo wake kwako kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini. Kama ni miongoni mwa watu ambao unaifuatilia filamu hii, hakikisha umebonyeza neno subscribe kusudi kuweza kuipata hatua ya 58 ambayo nitakusogezea hapa hivi karibuni. Basi nikuombe moja kwa moja tuweze kusikiliza mlio wa biti, alafu kisha tutakuja tuweze kuendelea na episode ya 59 ambayo hivi karibuni tutaitoa na tutaiposti moja kwa moja. Kikubwa hakikisha tu umebonyeza neno subscribe hapa katika channel hii ili kusudi uweze kutupa motisha na mudi ya kuendelea kuweka hivi vipande kila siku kila siku. Kama ni mtu ambaye unapendelea vipande hivi tu tunavirusha kila siku, hakikisha unabonyeza neno subscribe.